Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Medikea. Leo tutazungumzia muda mwafaka wa kushika mimba ikiwa unatumia vidhibiti mimba vya homoni au pale utakapositisha kutumia vidhibiti mimba vya homoni. Hivi vidhibiti mimba vya homoni ni njia za uzazi wa mpango ambazo hudhibiti homoni na kusababisha kuzuia kupevuka kwa yai, kwa namna hiyo kudhibiti kushika mimba. Na hizi ni pamoja na kutumia vidonge vya majira, kutumia sindano za majira, kutumia vipandikizi au vijiti, kutumia tanzi. Ni jambo la kusisimua sana wanandoa wanapopanga kushika mimba. Lakini je, muda gani ni mwafaka? Medikea tutakushauri vitu vitano vya kuzingatia ikiwa umetumia vidhibiti vya homoni na unatarajia na unataka kushika mimba. Jambo la kwanza la kuzingatia, kwanza ni kutembelea kituo cha afya. Utakapotembelea kituo cha afya, utapanga ratiba ya kuonana na mtoa huduma wa afya, na utakapotembelea utafanya tathmini mbalimbali. Tathmini historia yako ya matibabu, utafanya tathmini ya hatari zinazoweza kujitokeza wakati wa kushika mimba na baada ya kusitisha matumizi ya vidhibiti mimba vya homoni. Utaweza kuzingatia pia na kufanya tathmini ya homoni zako baada ya hata kumaliza au kusitisha kutumia vidhibiti mimba vya homoni, lakini pia kufanya vipimo vingine vya damu vya kuangalia homoni pamoja na vipimo vya ultrasound ambavyo vinafanyika na kupatikana hapa Medikea Afya. Jambo la pili la kuzingatia ni kuzingatia mzunguko wako wa hedhi. Mzunguko wako kabla hata haujaanza kutumia vidhibiti mimba vya homoni. Je, mzunguko wako ulikuwaje? Urefu wa siku zako, mabadiliko ya mwili uliokuwa unasikia kabla ya yai kupevuka na kabla ya kuanza kuona hedhi. Hivi vyote ni vitu vya kuzingatia ili pale unapoacha au unapositisha kutumia vidhibiti mimba vya homoni uanze kuzitambua hizi dalili mbalimbali na ili uanze kuona namna mwili wako unavyobadilika na kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Jambo la tatu la kuzingatia ni kuruhusu mwili wako urejee kwenye hali yake ya kawaida. Pale tu unapoacha kutumia vidhibiti mimba vya homoni ambavyo kazi yake ni kuzuia kupevuka kwa yai, unabidi uruhusu mwili wako urudi kwenye hali yake ya kawaida, homoni zirudi kawaida na mzunguko urudi kawaida, mizunguko yako irudi kawaida. Kuna ambao huwa inarudi mara tu pale wanapoacha, na kuna ambao tu mzunguko unachukua mabadiliko yanachukua taratibu, yanarejea taratibu. Vitu hivyo ni vitu vya kuzingatia. Jambo la nne, muda mwafaka wa kushika mimba. Muda wa kusubiri kabla ya kushika mimba haupo wastani, ila miongozo inashauri uruhusu mzunguko mmoja kamili wa hedhi upite, kisha ujaribu kushika mimba. Kwa kufanya hivyo, mwongozo huu unakusudia ya kwamba utakuwa umeruhusu mwili wako urejee kwenye mabadiliko yake ya awali, urejee kwenye hali yake ya kawaida, homoni zirudi kwenye ule uwiano wa kawaida na kuruhusu ule msingi mzuri wa afya ya mimba huo umejitengeneza. Kwa hiyo inashauriwa hivyo kwamba unaruhusu mzunguko mmoja awali upite, umeangalia dalili zako na ule mzunguko wako mzima wa hedhi na unaangalia mzunguko kamili upite, kisha ujaribishe kushika mimba. Jambo la tano ni pamoja na kufanya maandalizi ya kushika mimba. Haya maandalizi ni pamoja na maandalizi ya lishe na kuangalia vitamini mbalimbali kama unavyoshauriwa kwenye kituo cha afya, vitamini mbalimbali zinazotengeneza msingi mzuri wa afya katika ujauzito, pamoja na mazoezi ambayo tutakushauri kwenye kituo chetu cha afya. Ushauri tunaotoa kwa watu wanaotarajia kushika mimba baada ya kutumia vidhibiti mimba vya homoni huwa unatofautiana, na unatofautiana kwa sababu ya tathmini zetu mbalimbali tutakazozifanya za historia ya matibabu pamoja na vipimo ambavyo tunakuwa tumevifanya na matokeo yake ambayo tunakuwa tumeyapata kwenye tathmini zetu. Kwa hiyo ushauri hutofautiana kutoka kwa mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo huenda ushauri utakaompatia mtu ukiwa mtaani usiwe unamfaa. Ni vyema ukawa umetutembelea kwenye kituo chetu cha afya ili kuweza kupata ushauri stahiki.
Ili kuweza kuweka miadi yako kuweza kuonana na daktari bingwa mbobezi kwenye kliniki yetu hapa inayopatikana hapa nyuma ya Mesuma Hotel hapa Makumbusho stendi ya mabasi. Unaweza kuweka miadi yako kwa njia ya namba ya simu unayoona hapo chini au pia kwa kupakua application yetu kwenye Google Play Store au Apple Store na hata kwa video chat na kupata huduma hapo ulipo. Karibu sana kuweka miadi yako na karibu sana kupata huduma bora hapa kwenye kituo chetu cha Afya Medicare. Karibuni sana.